Mtoro TV.
Ahsanu bidayati bibismillah wa ala kulli halin naqulu alhamdulillah wa khairul athnai kulluha lillah thumma salatu llahi wa salamuhu ala rasulillah Muhammadin ibni Abdillah wa ala alihi wa ashabihi ila yaumi liqa'illah. طلعت الشمس بقدرة الله وانتشرت الأرض بإرادة الله ونعوذ من شر ما خلق الله ولا حول ولا قوة إلا بالله وبعد. فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. Watukufu wa Islam, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma bwana wetu, mwalimu wetu, mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Watukufu wa Islam, na kuhusieni kama inavyopaswa kuihusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, ili Muislamu aweze kufanikiwa katika maisha yake ya duniani na kesho akhira. Lazima Muislamu akae katika mstari anaotaka Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema katika Quran, waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Allah subhanahu wa ta'ala anasema yeyote yule ambaye atakayemcha Allah subhanahu wa ta'ala, matatizo yake, shida zake, maradhi yake yote ambayo yanamsumbua katika maisha yake, Allah subhanahu wa ta'ala atampa njia ya kupita ili kukwamuka na hayo ambayo yanamsibu katika maisha yake. Lakini sharti kwanza umche Allah subhanahu wa ta'ala, sharti ukae katika mstari anaotaka Allah subhanahu wa ta'ala. Wayarzuquhu min haythu la yahtasib, na Allah subhanahu wa ta'ala atamruzuku neema mbalimbali. Kama Muislamu ulikuwa muda mrefu unatafuta kazi, Allah subhanahu wa ta'ala atakuruzuku hiyo kazi. Kama kwa muda mrefu Muislamu ulikuwa unatafuta ndoa, Allah subhanahu wa ta'ala atakujalia hiyo ndoa ya kheri kwako. Kama kwa muda mrefu Muislamu ulikuwa unatafuta watoto wema, Allah subhanahu wa ta'ala atakujalia. Lakini sharti kwanza ukae katika mstari anaotaka Allah subhanahu wa ta'ala. Tumwombeni Allah subhanahu wa ta'ala atufanyie wepesi katika kuziendea ibada zake ili tuweze kufika katika daraja ya uchamungu. Watukufu wa Islam, maisha ya Muislam ili aweze kufanikiwa kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, lazima maisha yake Muislam yawende kama inavyotaka, kama inavyosema, kama inavyoamrisha Qur'ani. Hatutaweza kufanikiwa kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kama tutakuwa tunaishi maisha yetu tukienda tofauti na Qur'an. Kwani Qur'an ndiyo mwongozo wetu, Qur'ani ndiyo dira yetu, Qur'ani ndiyo ramani yetu katika maisha yetu. Hata kama wewe Muislamu kuna sehemu unaelekea ukapewa ramani ya kufika katika hiyo sehemu ukapotea njia, lazima utapotea. Na sisi kama tutakuwa tunaishi maisha yetu kinyume na Qur'ani inavyotaka, inavyoamrisha, lazima tutapotea. Na kupotea kwetu lazima tutaferi kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lazima Waislamu maisha yetu yaende sambamba kama inavyotaka, kama inavyoamrisha Qur'ani. Allah subhanahu wa ta'ala anasema kumwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika surati Zukhruf aya nambari 44, Allah Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuhusiana na kitabu hichi cha Qur'an, ewe Muhammad, wa innahu la dhikrun lak wa liqaumik wa sawfa tusalun. Wa innahu la dhikrun lak, ewe Muhammad, tumekupa kitabu cha Qur'an, hicho kitabu la dhikrun laka, kiwe dira yako katika maisha yako, iwe ramani yako katika maisha yako. Unataka kuishi, tazama katika Qur'an. Qur'an inasemaje? Usiishi kinyume na Qur'an. Anaambiwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wali qaumik, na wafuasi wako wote, maisha yao yawe kama inavyosema inavyotaka Qur'ani. Bimaana wafuasi wake, wafuasi wa Bwana Mtume ni mimi na wewe. Ikiwa Bwana Mtume anaambiwa, anaamrishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, akiwaambia innahu wa innahu la dhikrun lak, hakika hii Qur'ani ndiyo ramani yako, ndiyo dira yako, ndiyo mwongozo wako katika maisha yako ewe Muhammad, wali qaumik, na wafuasi wako wote. Lazima Waislamu maisha yetu yaende sambamba kama inavyotaka, kama inavyosema, kama inavyoamrisha Qur'ani. Na Allah anamalizia kusema, anasema wasaufa tusalun, ikiwa mmepewa Qur'an iwe mwongozo wenu katika maisha yenu, iwe dira yenu katika maisha yenu, wasaufa tusalun, kesho mbele ya Allah mtakuja kuulizwa, vipi mliishi kama inavyosema Qur'ani au mliishi kwa matashi yenu, kwa akili zenu, kama dunia inavyotaka? Kesho kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala tutakuja kuulizwa. Watukufu wa Islam, asilimia kubwa ya Waislamu leo hii maisha yetu tofauti na Qur'ani. Yaani tofauti na Qur'ani. Muislam anaishi maisha yake tu, aiza kwa kumfatisha mtu fulani au kwa kutaka mtu fulani au kwa kuona maisha ya watu fulani, lakini sio kama inavyotaka Qur'ani. Watukufu wa Islam, tutakuja kufeli kesho mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tukiwa tunataraji kufaulu, kufanikiwa kesho mbele ya Allah, lazima maisha yetu yaende sambamba kama inavyosema Qur'ani. Unaishi vipi na Waislamu wenzako? Tazama Qur'ani. Lakini leo hii Waislamu tunaishi maisha yetu tofauti inavyosema Qur'ani. Muislamu anaishi tu muda wote kugombana na Waislamu wenzake, muda wote kuwasema vibaya Waislamu wenzake, muda wote kuwaombea mabaya Waislamu wenzake. Qur'ani haitaki hivyo. Ukiwa wewe Muislamu lazima utazame katika Qur'ani. Qur'ani inatufundisha nini? Kukaa pamoja na Waislamu wenzako. Leo hii hata Waislamu tunashindwa kuwa kitu kimoja kwa sababu tu ya matakwa ya dunia inavyotaka. Kuna baadhi ya Waislamu wapo katika mstari ambao wanaotaka Allah, lakini kuna baadhi ya Waislamu wao matakwa yao yapo katika kuiangalia dunia tu. Lazima tusiwe kitu kimoja. Ikiwa watu wengine wanataka hili na wengine wanataka hili, lazima tutatofautiana tu. Tukiwa kama Waislamu lazima tuwe katika kamba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, tuwe katika mstari anaotaka, anaoamrisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unaishi vipi na familia yako? Tazama katika Qur'ani. Unaishi vipi na viongozi wako? Tazama katika Qur'ani. Qur'ani inasema. Lakini cha kushangaza leo hii asilimia kubwa ya Waislamu hata hatuijui Qur'ani inasema nini, inataka nini. Tumeiacha Qur'ani, hatuithamini Qur'ani. Lazima maisha yetu Waislamu, kama tunatambua Qur'ani inasema kitu fulani, lazima tukifatishe. Usiishi maisha yako kwa akili yako inavyokutuma. Lazima muangalie Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kama unahitaji kufanikiwa kesho mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika hadithi yake fupi, Mtume anasema Khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allama. Hadithi fupi sana, lakini hadithi ina maana mbili. Maana ya kwanza ni maarufu sana, sitataka kuitumia katika khutba yangu, tatumia maana ya pili. Maana ya kwanza inasema khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allama, mbora wenu yule ambaye aliyejifunza Qur'ani wa 'allamahu, naye akaifundisha. Baada ya kujifunza Qur'ani akaijua inataka nini Qur'ani, naye akawafundisha watu wenu. Huyo ni mbora wenu. Lakini katika khutba yangu sitachukua tafsiri hiyo. Tafsiri ya pili inasema khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu, mbora wenu yule ambaye aliyejifunza Qur'ani wa 'allamahu, Qur'ani ikamfunza. Baada ya kujifunza Qur'ani, baada ya kuifahamu Qur'ani, Qur'ani inasema nini, inataka nini? Qur'ani inatuamrisha tu simamishe swala. Yule Muislamu baada ya kujifundisha kitabu cha Qur'ani na kukifahamu, naye akasimamisha na akafata yote ambayo Qur'ani inataka, ndio bimaana waallamahu, Qur'ani ikamfunza, akawa anaishi maisha yake kama inavyotaka, kama inavyoamrisha Qur'ani. Huyo ndio mbora wenu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema hivyo, mbora wenu yule ambaye mwenye kujifunza kitabu cha Qur'ani akakifahamu kinaamrisha nini, kinataka nini, waallamahu. Baada ya kufahamu kinataka nini, kinaamrisha nini kitabu hichi cha Qur'ani, yale ambayo amefunzwa na kitabu cha Qur'ani yakamuathiri, akawa maisha yake anaishi kama inavyotaka, kama inavyoamrisha Qur'ani. Lakini anachofanya Allah subhanahu wa ta'ala, yaqbidhu al-ilma biqabdhi al-ulama, anachofanya Allah, wale ambao wenye elimu wanazuoni wote anawaondoa, anawachukua. Hata idha lam yubqi aliman, anachukua mpaka itafika kipindi ambacho ulimwengu utakuwa hauna hata mwanazuoni hata mmoja. Ittakhadha an-nasa ru'usan juhala, ikifikia wakati huo sasa watu watakuwa wanataka kuongozwa katika masala yao, katika majambo yao. Ittakhadha an-nasa ru'usan juhala, watu watawafanya viongozi wao wale ambao wasiojua chochote. Mtu alionekana tuna shekhe fulani wapo pamoja, lakini alikuwa asomi. Wewe ulikuwa pamoja na shekhe fulani, utatuongoza. Apimi mtu kwa elimu yake, alikuwa tu pamoja na mtu fulani na shekhe fulani, utatuongoza. Sasa ittakhadha an-nasa ru'usan juhala, watu watawafanya viongozi wao wale ambao wasiojua chochote, bimaana wajinga. Idha suilu, pindi wanapoulizwa, baada kuwafanya hawa ambao wasiojua chochote viongozi wao, wakiulizwa chochote katika masala ya kielimu, ittakhadha an-nasa ru'usan juhala, pindi watakapowafanya kuwa viongozi wao, wakiulizwa chochote, iftau bighairi ilmi, watakuwa wanatoa fatwa pasina ujuzi wowote. Ndio tumefika katika zama za leo, tunawatanguliza, tunawapa majukumu ya kuongoza wale ambao wasiojua chochote tu. Hii ni fika, elimu ya Qur'ani imepotea, lakini tukiwa tumeisimamia, tungekuwa tumeisimamia elimu ya Qur'ani, leo hii vijana madrasa wamepotea. Ukienda madrasa yote hauwezi kukuta watoto wakafika 40, 50. Hakuna. Elimu inapotea, watukufu wa Islam. Tukiwa kama Waislamu lazima tuithamini na tuienzi elimu hii ya Qur'ani ili tuweze kufanikiwa kesho mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama tunahitaji kufanikiwa kesho mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwanza baada ya kuifahamu elimu ya Qur'ani na kufahamu nini inahitaji, tunatakiwa tuishi maisha yetu kama inavyotaka Qur'ani, na vile vile tuithamini Qur'ani. Isiwe Qur'ani tu inathaminiwa wakati wa shida, mtu amekwama ndio inakumbukwa Qur'ani. Lazima tuithamini.
Na vile vile tukiwa kama Waislamu, maisha yetu yaende sambamba kama inavyotaka Qur'ani ili tuweze kufanikiwa. Fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rrajim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Wa innahu ladhikrun laka wa liqaumika wa sawfa tus'alun. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafani wa iyyahu bil ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ba'd. Fa ya ibadallah usikum wa nafsi bitaqwallah azza wa jalla. Watukufu wa Islam, na kuhusieni kama inavyopaswa kuihusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, juu ya kushikamana na maamrisho yake Allah subhanahu wa ta'ala, ili tuweze kufanikiwa katika maisha yetu ya duniani na kesho akhira. Lazima tushikamane na yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anayataka na tujiweke mbali na yale yote ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametukataza. Watukufu wa Islam, wa innahu la dhikrun laka wa liqaumika wa sawfa tusalun. Khutba yetu ya leo watukufu wa Islam, tunakumbushana juu ya maisha yetu ambayo tunayoishi. Watukufu wa Islam, tukiwa kama Waislamu lazima maisha yetu yasitofautiani na Qur'ani inavyotaka, yasitofautiani na Qur'ani inavyosema, inavyoamrisha. Ikiwa unaishi Muislam kwa akili yako au kama dunia yako inavyotaka, hautaweza kufanikiwa kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Leo hii tumeacha mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndiyo Qur'an. Muislamu akiamka tu cha kwanza anachokumbuka simu yake, akumbuki kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, anachokumbuka simu yake. Hebu jiulize wewe Muislamu, kuanzia unaamka asubuhi mpaka jioni unaingia katika kitanda chako, hivi maisha yako kama inavyotaka Qur'ani, kama inavyoamrisha Qur'ani? Hebu jiulize wewe Muislamu katika akili yako, ikiwa unajiona upo tofauti na Qur'ani, lazima Muislamu ubadilike kama unahitaji kufanikiwa kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwani Allah anatuamrisha, anatuambia wa innahu la dhikrun laka wa liqaumika wa sawfa tusalun. Qur'ani hii ndiyo dira yetu, Qur'ani ndiyo ramani yetu, Qur'ani ndiyo muongozo wetu sisi Waislamu. Na kesho kwa Allah subhanahu wa ta'ala tutakuja kuulizwa ikiwa tuliishi maisha tofauti na Qur'ani. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala tutakuja kuulizwa. Leo hii Muislamu anaswali Ijumaa mpaka Ijumaa, Ramadhani mpaka Ramadhani, sio Qur'ani inavyoamrisha. Qur'ani haitaki hivyo. Qur'ani inatuamrisha tuswali vipindi vitano kwa wakati, lakini asilimia kubwa ya Waislamu leo hii tunafeli kwa sababu tu ya kuidharau au hatuifahamu, sijui hatuyafahamu yale ambayo yaliyokuwa katika Qur'an. Na kama tuyafahamu, kwa nini tunaendelea kukaa hali ya kuwa hatuyafahamu? Kwa nini hatujifunzi? Watukufu wa Islam, kwa Allah subhanahu wa ta'ala hakuna ujanja ujanja. Yaani hakuna kufanikiwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa ujanja ujanja, hakuna. Lazima tukiwa kama Waislamu tunahitaji kufanikiwa, tunahitaji kuingia katika rehma zake Allah subhanahu wa ta'ala. Lazima tukae katika mstari anaotaka Allah, tukae katika yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametuamrisha. Yaani tukiwa tumekaa tofauti hatutaweza kufanikiwa. Na kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni mambo mawili, ikiwa hujafanikiwa bi maana umepata hasara, na ukipata hasara moja kwa moja motoni. Allah subhanahu wa ta'ala atulinde, atunusuru na moto wa Jahannam. Watukufu wa Islam, tunahusiana maisha yetu tunayoishi lazima yaende sawa sawa inavyotaka Qur'ani. Tangu unaamka asubuhi, ukiamka unatakiwa Muislamu mshukuru Allah subhanahu wa ta'ala.
Lakini Muislamu leo hii ana jambo hilo. Muislamu ajue akiingia chooni anatakiwa atangulize mguu gani. Muislamu ajue akiingia msikitini anatakiwa atangulize mguu gani, afanye asome nini, ajue Muislamu. Lakini tumekaa hivi hivi hatufahamu. Hali ya kuwa tuna uwezo wa kumfata mtu, wa kuwafata watu wakatuelimisha. Watukufu wa Islam, kama tunahitaji kufanikiwa katika maisha yetu ya duniani na kesho akhira, lazima maisha yetu yaende sawa sawa kama inavyotaka, inavyohitaji, inavyoamrisha Qur'ani, kwani ndiyo muongozo wetu. Bimaana tukiacha huu muongozo wa Qur'ani tutapotea tu, kwani tunaambiwa man akhtaa at-tariqa dhalla, yeyote mwenye kupotea njia atapotea tu. Yaani kama unahitaji kwenda Kariakoo ukatanguliza huku, lazima utapotea. Na sisi tukiwa kama Waislamu, lazima mwongozo wetu, lazima ramani yetu iwe Qur'ani. Tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala tufanyie wepesi katika kuziendea na katika kuyafanya maisha yetu yawe sawa sawa na Qur'ani. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. اللهم ارض عن الخلفاء الأربعة الكرام، خصوصا أبي بكر الصديق وعمر بن الخطاب وعثمان بن عفان وعلي بن أبي طالب. اللهم اغفر جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صلاة تنجنا من جميع الأهوال والآفات، وتقضي لنا بها من جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات، وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات، إنك على كل شيء قدير. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله يذكركم واشكروه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. أقوموا للصلاة.
Hii ni Mtoro TV.